Maana mtoto wangu ananyonya kidole na anatarajia kuanza darasa la kwanza. Je, mbinu gani nitumie ili aache kunyonya kidole? Maana watu wananitisha, wanaambia kinyonya kidole meno yatatoka nje. Je, ni kweli?
Mimi nimenusurika
Umenusurika kufanya meno
Na
meno kutoka
meno kutoka nje.
ulikuwa unanyonya kidole?
nje. Lakini sasa sijanyonya. Mimi nimeumbwa tu hivi hivi.
Umejuaje?
Sijawahi kunyonya kidole.
Utakutana na story hata kwenye picha ukikutana kama kuna mlikuwa
Ndio.
Jamani, ningeambiwa.
mnapigwa picha. Unaambiwa
Angeniambia baba kwamba chanzo ilikuwa ni hiki. Mbona kuna ule wimbo wa tatizo ni nyinyi wanaume. Ningeelezwa tu.
kwamba hayo meno tatizo ni kidole.
Wasingenificha. Mimi ndo niko ila napenda. Hata sijajishughulisha sijui kwenda kwa kale chuma chuma yarudi ndani.
Amekupendeza. Mbona hata kwa mfano hata kuna dada mmoja pia naye nampenda, anajikubali mwenyewe, tena anasema kabisa, unajua sisi wenye gaucho teeth.
Kinaitwa gaucho.
Ehe. Yaani kiukweli tunapendeza sana tu kitabasamu. Wewe na anapendeza mwenyewe kitabasamu, yani anavyojua kujibrandi na gaucho teeth zake. Sio shida zake.
Sasa je. Si umeona hata mimi nikigeuka hivi anapenda,
Na anawaka vizuri. Hamna, wewe hapo bwana meno ya kawaida.
Ndio.
nikigeuka hivi no, kagaucho kadogo ndo nakobie.
Mi si tushie kusoma na tena mpaka kidato cha 4 huyo dada. Alikuwa anaitwa Susan. Alinyoa kidole. Mpaka kidato cha 4.
Nani smart tu kawaida.
Makubwa yo. Hii kwani unafikiri inahusiana na nani?
Yaani
Kuna connection?
Ndio.
asema akili kidogo alikuwa
Kweli? Hivyo. Basi tuulize na hilo la nyongeza siku nyingine.
yaani hakuwa na maajabu. Yaani kwa upande wa darasani ile performance yake kiukweli,
Yeah, kwa hiyo mwalimu anafundisha yuko vizuri.
yaani nakwambia hadi kidato cha 4 tena. Sasa mwalimu alipokuwa anamnini akawa anaingiza mkono hivi ndani ya sweta.
Si ana focus hapa, ha focus kule.
Kwa hiyo wewe yeye anavuta ile sweta mpaka hapa. Ananyonya kidole.
Kwa akili yote iko hapa, izingatie.
Ndio ananyonya kidole.
Mwe.
Yes.
Hakina chumvi, hakina sukari, lakini wewe unanyonya pale
Sasa hii
Yani sasa mpaka tukawa tunamwambia hem tuone vidole vyako.
na una enjoy.
Yaani
kimoja kimekonda,
Labda waga anaweka sukari
kidato cha 4.
kingine kime nini?
humu, asali.
Hamna sasa sukari haya. Haya hiyo asali kwanza amenyonya watu kwanza amefika skuli asubuhi
Kwanza swali akijaoza.
Si anaipiga kidogo kidogo.
akijaoza. Hamna. Wewe. Yaani muda ambao anyonye labda naona kama akienda msalani labda anaposhusha hivi nguo. Lakini yuko hivi anaandika ni hivi, anamsikiliza mwalimu ni hivi. Yaani ni muda wote Susan namkumbuka.
Yo.
Hasa nimeshawahi tiwa kamba bwana juu ya swala kama hilo.
Sasa
La kunyonya kidole.
Kwamba
Sijui mtaalamu ni atasema hivyo kwamba ukimuona mwanao ananyonya kidole, chukua mate yake yale, sawa, alafu yachanganye kwenye msosi wa mjomba wake, mpe mjomba wake
Anaanza kunyonya kidole.
Alafu
yale,
Hiyo kwa mfano, hiyo inakuaga hivi mara nyingi.
inakuwaje? Anaacha.
Kwa mfano kama mtoto
anaacha.
Sasa jamani, ngoja wajumbe tufanye hivi.
anatoka udenda, ngoja kabla hajajibu niseme hii hapa, yani hii ambayo naifahamu mimi sio ya kunyonya kidole. Kuna watoto wanatoka madenda, unakuta mpaka shati inaloa, mablouse inaloa. Kwa ile mara nyingi sasa unachukua labda ni samaki, wengine tena kama ni nguru, unapakaza ile yule nguru, unamchoma, shangazi yake akila na inakata kweli.
Mate yale.
Sasa hizo ni mbinu za
Nikushtukie anko wake mimi
Inakata.
kijadi, za kiasili.
Inakata.
nasemaje?
Mimi mwanangu mmoja alikuwa na udenda tukafanya hivyo, shangazi yake akala, mwenzangu imekata.
Bila kujua, lakini shangazi.
Hataki kujua. Hataki kujua.
Akijua kwanza hali anaweza asili.
Nikilitambua hilo kwa kweli kabisa naenda kuchinja kondoo,
Hasa mate ya mtoto nayo yana kinyaa gani?
Shoga awe mwanao.
Mate ya mtoto.
undugu umeisha.
Aka awe mwanao. Mi hata nya ya mtoto.
Hilo nalo neno. Kwa ya mwanao ushiki.
Ya mwanangu, lakini sio ya mtoto wa jirani.
Mtoto ya mtoto mdogo wako.
Ai.
Ya mtoto mdogo wako.
Sema hilo kwa sababu yule kwa mfano kama Abi nilikaa naye, yani nilikaa naye.
Damu yako unashika.
Lakini jamani hiyo nya tu yenyewe shida.
Aya, mtaalamu bwana, tumfuate mtaalamu.
Mtaalamu, sasa mtaalamu ya leo imekuwa tofauti kidogo. Mimi ilibidi tu nimtafute kwa njia ya simu atusaidie kwa sababu yani
Yani umempigia hajaji voice
Kumpigia.
nilimpigia hajaji voice note, ilikuwa hamna.
note. Nimezani tofauti majibu.
No, ilikuwa hamna namna yani.
Okay.
Kwa hiyo twende kwenye majibu.
Sawa, sawa. Sawa.
Voice Note. Voice Note.
Asante sana. Naitwa Dr. Conrad Msele, daktari bingwa wa kinywa na meno kwa watoto. Niko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ni kweli kuwa unyonyaji wa kidole unasababisha meno taya la juu kwenda mbele na kuweka uwazi katika taya, na ni kitu ambacho pengine kinakuwa kinaleta shida sana kuja kutibu, lakini tukiweza kuwahi mapema, kuna njia ambazo tunazitumia kuwasaidia watoto. Tuna vifaa tunavitengeneza, watoto wanavaa vile vifaa hospitalini, inazuia ile kunyonya kidole na ulimi.
Aha, kwa hiyo mbinu za kumsaidia mtoto kuacha kunyonya kidole ni zipi, dokta? Kama unaweza ukamsaidia, kwa sababu umekuwa ukiishi na watoto, unawahudumia watoto miaka yote hiyo, inaweza ikawa hii changamoto.
Ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu ile ni kitu yani, ile ni ngumu sana watu wanafanya vitu vingi vya ukatili, kuwekea chumvi, kuwekea pilipili, kwa nini, lakini kitu ambacho sio rahisi sana. Tunaangalia mtoto kisha kuanzia miaka 7 na kuendelea, Tunawatengenezea vifaa maalum ambavyo wanavivaa kwenye meno. Ukivivaa vile, ile watu wananyonya kidole inakuwa inazuia. Kwa ndio njia pekee tunaweza tukawasaidia. Ni tabia ambayo kwa kweli ni ngumu sana kuweza kukemea mtoto kaiacha kirahisi. Kwa hiyo namshauri tu aje hospitalini, aje atuone, tumwangalie mtoto na tutamtengenezea vifaa ambavyo vitamsaidia kuacha hiyo kazi. Inaitwa habit breakers.
Jamani, mmemsikia Dr. Jamani.
Conrad.
Conrad, asante. Conrad Msele, thank you so much for reminding me. Huyu ni mbobezi wa nani?
Kinywa na meno.
Kinywa na meno. Na kwa watoto, daktari bingwa kwa watoto.
Tena daktari bingwa.
Ndio maana tukasema tumtupie. Na umemsikia dokta? Dokta amesema kwamba hamna mbinu za kumsaidia kuacha mtoto hiyo aache. Na kweli ni kweli, yani mimi nilikuwa siamini kama ile dental formula inaharibika. Mimi nilikuwa nakataa.
Yaani huyo Susan wewe ukimuona pia meno yake hivyo hivyo kimdomo chake yani kwake yani we sasa hiyo wako gaucho. We yeye gaucho kweli kweli.
Oh. Hatari jamani, wenye gaucho naomba niwaone kwenye YouTube comments,
Tena yani hata uelewa kwa sababu yule ni jamani alikuwa ni slow. Mwalimu ni anapiga. Wamepiga nyumbani kwao lakini wapi?
Mpaka basi.
Mpaka kidato cha
Ila mimi nimependa hii tulikuwa tunaijadili hapa. Hizi mbinu za kijani.
Ipi?
Unajua hospitalini pia woga wakisemaga imeshindikanika, kuna wakati anaweza kukwambia hebu
Na watu wanasaidika.
Na wanasaidika, si kwa mfano kama ile udenda.
Mimi nakumbuka kuna kaka mmoja tulikuwa yani utotoni hivi tumekuwa wote. Yeye alikuwa ananyonya hivi vidole hivi Huyo mpaka usingizini akilala.
Viwili. Hatoi.
Analala hivi.